Kuzaliwa kwake pia ni kwa ajili yako. Sasa tuachane na kuzaliwa, hebu twende kidogo tuangalie nini ambacho kilitokea kwa ajili yetu. Katika Isaya, nabii Isaya mlango ule wa 53. Katika kitabu cha Isaya mlango wa 53 tutasoma mstari ule wa kwanza, alafu nitaishia, nadhani nitaishia ule wa 5, alafu tahubiri kwa dakika chache na ujiandae maombi mafupi. Umemfurahia Mungu ambaye kwa ajili yake tupo. Maandiko yanasema hivi: ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Anaongea habari za Yesu Kristo katika mwili. Anasema mstari wa 3, alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Mstari wa 4, naomba ukamate huo. Hakika aliyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulidhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. 5, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kuwa masikitiko yetu. Napofika mahali hapo, nampenda Yesu. Anasema hivi, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amedharauliwa kwa ajili yetu, aliteswa kwa ajili yetu, alisulubiwa kwa ajili yetu. Anasema hivi, na kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona. Hebu sema amen. Amen. Mwambie mwenzako, Yesu ni kwa ajili yako. Mwambie usimbandike Yesu kwa majirani, mbebe ndivyo hivyo alivyo. Wala usimpeleke kwa mwenye dhambi, yeye hata kwako anastahili kuwa wa kwako. Yeye ni kwa wote. Na maandiko yanasema hivi, unajua Isaya ni nabii mmoja aliyetabiri kuzaliwa kwa Yesu, kufa kwa Yesu na kufufuliwa kwa Yesu kutoka kwa wafu. Isaya anaanza anasema hivi, anamuona Yesu mbele yake, anaona miaka 700 mbeleni, analiona kusudi la wa Mungu kwa wanadamu. Anatabiri habari za Yesu miaka 700 kabla Yesu hajazaliwa. Biblia inasema hivi, Isaya anamuona Yesu, anamuona dada mmoja aliyejitunza, analibeba kusudi la Mungu. Anasema ninaona bikira anachukua mimba, anazaa mtoto, tena mtoto mwenyewe anaitwa ni mwanaume. Halafu anaona uzao wa kifalme, anauona ufalme wa Yesu kabla hajazaliwa. Isaya siku moja akachungulia mbinguni, akawa na connection na mbingu, akasikia baraza la mbinguni limekaa linajadili, tumtume nani na ni nani aende kwa ajili yetu. Akakurupuka akasema, niko hapa nitume. Akaambia Isaya, DNA yako inatokana na mzee wako mwenye dhambi? Hapana, nataka azaliwe mtu ambaye asili yake ni utakatifu, asili yake ni utukufu wa kimungu. Akazaliwa, akasema ninaona mtu mmoja anazaliwa, naona Yesu anazaliwa. Mungu amewakumbuka watu wake, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Anasema mtoto aliyezaliwa ni mwanaume na uwezo wa kifalme uko mabegani mwake, na jina lake Piga magoti na kitasema Yesu Kristo ni Bwana. Come on. Sheria tumewahi, wajanja tumewahi, vijana tumewahi. Nilimwahi nikiwa kijana, sijaonja utakatifu nikatamani kuacha, sijaonja uzuri wake nikatamani kuacha. Isaya huyu anasema alipomwona akasema anaitwa Immanueli, Mungu katikati ya wanadamu, Mungu pamoja na wanadamu. Tikisa mtu mwambie, acha maombolezo, yuko aliye pamoja nawe. Acha huzuni, huzuni, yuko Immanueli, yuko Bwana, yuko Mwokozi, yuko asiyeshindwa, yuko aliyefufuka kutoka kwa wafu, anaishi milele na milele. Haleluya. Isaya anamuona ni Immanueli, Mungu pamoja na sisi. Tikisa mwenzako mwambie, watu wanaweza wakakudharau, ila Mungu hawezi kukudharau. Watu wanaweza wakakutupa, Mungu hawezi kukutupa. Come on, mimi naongea na watu wenye vichwa. Sioni mtu hapa anayefurahia kwamba yuko hivi. Mimi hata nikipita kwenye shida, ni niko ambaye niko. Unajua nikwambie, Farao siku moja akataka kujipanga na niko ambaye niko na Immanueli. Akamwambia Musa, huyo Mungu wako yuko wapi? Jina lake anaitwa nani? Akamwambia wamtaka. Tikisa mtu mwambie wamtaka.
Wamtaka.
Mimi naongea na watu ambao hawaelewi. Mungu pamoja na sisi. Daudi anasema, nijapopita kwenye matatizo, yuko pamoja nami. Nikipita kwenye misukosuko, niko yupo. Nikipita kwenye huzuni, yeye ni furaha yangu. Anaitwa niko ambaye niko. Mwenye niko apige makofi yake. Nisikilize. Sema hivi. Simama kwa miguu yako. Simama mahali uko. Nataka nikwambie. Oh, Ayubu anasema mtetezi wangu yuko hai. Mtetezi wa wajane yuko hai. Mtetezi wa yatima yuko hai. Mtetezi wa wababa yuko hai. Mtetezi wa watoto wetu yuko hai. Biblia inasema ijapo tetemeka milima na bahari, Mungu wetu bado ni kimbilio, bado ni tumaini. Piga kelele zako, sema yupo. Sema niko, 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 yupo. Piga kelele, sema yupo, yupo. Jehova yupo. Mungu mwenye nguvu yupo. Mtetezi wako yupo. Sema yeye. Weka mikono yako namna hii. Isaya anasema hivi, aliyabeba masikitiko yetu, amebeba huzuni zetu. I declare, natangaza hapo ulipo, yuko anayebeba huzuni zako.
My God.
Barika mtu mmoja moyo umekandamizwa, moyo una huzuni nzito. Jesus is about to touch you right now. Kuna mkono wa nguvu wa kukugusa kwa sababu yupo. Sema alibeba huzuni zetu, aliyabeba masikitiko yetu. Anasema hivi, hata kwa kupigwa kwake ilikuwa ni kwa ajili yenu. Na kupeleka pale ambapo kuna hukumu ya taabu yako. Wapendwa, naomba nikutangazie, mateso unayopitia yalihukumiwa na Yesu miaka 2000 na kitu iliyopita kwenye mlima wa Golgotha. Alipoyachukua mateso yako, akaenda akayagogomelea msalabani.
Yesu Kristo, kama katikati yetu yupo aliyewekewa huzuni na shetani, na itakasia hiyo huzuni, Yesu aibebe sasa. Mwenye ugonjwa, sijui umeambiwa unaumwa nini, kuna mmoja aliyebeba hayo magonjwa miaka 2000 iliyopita. Kanuni ya kupokea sasa uzima wake ni imani. Unapita kwenye changamoto gani? Unapita kwenye tatizo gani? Unapita kwenye kushindwa? Yuko aliyeshinda kifo na mauti, alisulubiwa kwa ajili yetu, aliyabeba mateso yetu. Inawezekana pepo wanakutesa, dunia unaiona imekulemea. Rikalabola sekebushata. Wakati naongea hivi, Roho Mtakatifu anataka apite wasaidie walio tayari. Kama ni mmoja wapo, anza kumwambia Bwana, niko hapa, haya ambayo yananisumbua sasa. Thank you Jesus. Chochote ambacho adui alikifanya kinyume na maisha yako, ninakiagiza sasa, tunakifisha pamoja na Kristo sasa hivi. Sasa haya maombi kila mtu anaomba, naomba uanze kukataa chochote ambacho kinakufuatilia, kinakutesa. Kiambie, miaka 2000 iliyopita Yesu alilipa deni hili. Mwambie, sema,